Kuna maana kubwa ya kutembea kila mtu akivaa mask, kwa sababu moja, hiyo gonjwa ya COVID-19 Corona imezidi na imeendelea kuenea kwa kila village. Ukitembea kila village siku hizi unapata kuna mashishi, na hiyo mashishi inatokana namba kubwa na maneno ya Corona. Imekuwa mingi, hata juzi tumeshuhudia kule mochari watu wanatolewa kila siku zaidi watu ya 30 to 50, na hiyo ni kiwango kubwa, kwa sababu tukiangalia hata kwa wards zetu sisi machifu tunapata karibu kila siku watu 10 na within one sub county, na hiyo ni kiasi kubwa sana za watu wamepoteza maisha, na hii ni kulingana na mambo ya COVID-19. Tuliongelea juu ya maneno ya watu kwenda kwa mochari, na nashukuru watu wengi wamesikia. Hata nikitembea kutoka asubuhi, 3/4 ya watu wazima naona wanavaa mask, na watu wale wadogo ni kama wasikii na waoni hiyo kitu kama kuna maana ya kuvaa mask. Tunawaomba na tunatoa onyo ya kusema tunataka hao watu, hata kama wewe ni wa miaka ngapi, hata wewe kama ni mtoto wa shule, vaa mask, kwa sababu wewe ndio nampelekea wazazi wako. Wewe utapatwa kwa nguvu, lakini mama mzee, mzee mwenyewe wanaambukizwa kwa haraka sana, na tutakuwa watoto wayatima hivi karibuni, kwa sababu tutakuja kupoteza watoto kwa sababu yako. Kwa hivyo tunawaomba kila mtu avae mask akikanyanga hapa town, hata nje ya town, tunaomba kila mtu awe anavaa mask. Tumezungumzia juu ya wale wafai, tunawakamata na tuna mchezo, na tutafuatilia upelekwe kotini, na hapo utapelekwa, kwa sababu wengi sasa itakuja kufikia mambo ya fine, tuachane naye ili uende ukae pale jail, ili ujue kukaa jail kuna maanisha nini. Kwa sababu mkikamatwa mnatolewa fine pesa kidogo, lakini mnarudia. Kwa hivyo tunasema kila mtu mask, na hiyo ni ya lazima. Na nirudie, watu vile tulikuwa tunaweka maji ya kuoka mikono mahali kunaingilia wana watu wengi kwa mahoteli hapa town, nikitembea hakuna hiyo, ni watu wameondoa hiyo mitungi, irudishwe kwa sababu ugonjwa umeenea sana na tutaki kupoteza watu wetu, kwa sababu mtu mmoja kwetu ni faida kubwa kwa serikali.
Huku nchi ikiwa imegubikwa na awamu ya nne ya COVID-19, serikali inatoa wito kwa wote kushirikiana ili kuzuia msambao zaidi wa COVID-19. Anthony Muthiani, Undugu TV.